Meena amepata mchongo wa kutangaza FEVATV channel ambayo makao makuu yake ni nchini Canada. Meena Ally atakuwa akizunguka nchi mbalimbali barani Afrika kwa ajili ya kutafuta maudhui ambayo yatahusisha utamaduni wa maeneo hayo. Lengo kubwa la kipindi ni kutangaza Afrika katika anga za kimataifa. Mwaka 2022 ni mwaka wa neema sana kwa Meena. Maana yake anaingia katika historia ya orodha wa Tanzania waliopata fursa ya kutangaza kwenye TV channel za nje. Meena kupata mchongo huu ni dalili tosha kuwa tasnia ya utangazaji nchini Tanzania inazidi kukua, hivyo watangazaji msichoke, endeleeni kuonyesha ufundi wenu katika swala zima la utangazaji. Na tushai kuona pia kuna mtangazaji fulani hivi kutoka media fulani, naye pia alishawahi kupata mchongo wa kwenda kuwania tuzo za utangazaji nchi fulani, lakini vile vile tunajua Menina ni mtangazaji wa media fulani ambaye anafanya vizuri sana katika vipindi vyake kama XXL na mambo kadha na kadha. So leo amepata mchongo mkubwa huo wa kwenda kutangaza TV ya Feva nchini Canada. Maana sio mchezo kwenda kuwa mtangazaji wa nchi ya nje, maanake tunajua watu wengi wanatamani kupata hiyo fursa, lakini kwa upande wake imekuwa bahati kwake kubwa sana. Tunamtakia mema. Nikujuze tu, hii ni Ayoma Media. Usiache kutembea katika YouTube channel yetu, kusubscribe, kushare na watu wako karibu ili kupata update zote zilizokuwa na ukweli na uhakika, lakini vile vile kutembea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow tu Ayoma TV. Chao.